E bwana, leo 7 Media tuna challenge yetu bwana, na challenge yetu hii bwana, mimi nimeona tuifanye na wanetu wa bodaboda, au sio bwana? Hii challenge iko hivi. Kuna yule abiria wako yule, na yeye anaamini kwamba huyu ni bodaboda wangu, yani anakuamini sana, au sio bwana? Yule abiria wako yule, pengine siku kadhaa umeshamwangalia, umempimia kwenye ramani, lakini haujaweza kujimimina, haujafunguka, au sio? Sasa mimi nakupa nafasi hapa, wewe unafunguka, unampigia simu, unajimwaga, unajielezea, au sio? Akikubali penzi jipya ili hapa, sisi tunatia baraka. Akikataa, wewe unamwambia bwana, hii ni challenge, ili mradi usipoteze abiria wako, au unasemaje?
Sawa, haina shida.
Haya, hebu tuangalie hapo. Abiria wetu. Abiria wetu hapo. Weka loud.
Hello?
Mm.
Salamu alaikum.
Waalaikum kale.
Safi, mzima?
Mzima sijui
Ah, fresh tu.
niambie.
Ah, fresh. Sasa Jamila. Ah, unajua mimi nakuelewaga sana.
Nini?
Unajua mimi nakuelewaga sana.
Kwa vipi?
Ah, ndio hivyo yani sasa unajua muuni nisha mind flag kama hivyo alafu nashindwa kukwambia tu always.
Ukishafanyaje?
Muuni nisha mind flag alafu nashindwa kukwambia always.
Ukisha mind?
Yeah.
Wewe mind nini?
Ah, yani in short kwamba tusizungushe maneno kwamba nakupenda sana.
Andika namba yako
Si.
yenye WhatsApp.
Mm.
Unaandika namba hapo yenye WhatsApp. Kodi anakutumia kwenye WhatsApp.
Yeah.
Namba hapo yenye WhatsApp.
Hello?
Mm, niambie.
Yeah, sasa sijajua maana nilikuwa nahitaji majibu yako muda huu. Ingekuwa ni vizuri zaidi maana ningefarijika kwa mahali nilipo.
Kwa mimi sijakuelewa, unajua unazungumza nini?
Ah, si kwamba nakuelewa kwamba mtu akimuelewa yani ni sasa sio ni watoto wa kiume sasa mimi wewe wa kiume, wewe wa kike mimi wa kiume sasa mtu kimuelewa unamaanisha si unaelewa hapo mtu mzima.
Unampigia, wewe umempigia nani simu? Au maybe ulikuwa unampigia nani mpaka mimi nikakupigia?
Ah, no, wewe mwenyewe Jamila.
Sikuelewa maneno yako, najua.
Sasa unielewi kivipi?
Sikuelewa maneno yako hata. Umenielewa na nielewa ni sijakuelewa. Kama unanipenda au unafanyaje?
Yeah, of course nakupenda. That's why.
Unataka kunipenda leo wewe?
Yes.
Au unakuja na stori zako jana kwa sababu unataka kunipembeleza kwa maneno yako ya ajabu?
Ah, ndugu yangu. Anaingia line, mbona umekata? Mbona umekata kaka?
Mbona majanga yako mdogo wangu?
Kaka, mbona umekata?
Ah, si unajua huyu
Aina anaingia line kabisa. Mbona umekata?
nizungana naye jana ni abiria wangu nizungana naye jana. Alikuwa anaagiza mzigo nipeleke sheki langu alafu dakika mwisho nikachikichia.
Sasa ungeendelea umo umo bwana, yaliyopita si ndwele.
Abila mwenyewe upo kawe tu hapo. Haelewi.
Wewe ungemwambia bana hii challenge tu.
Bwana, hapo ameshaingia line kaka.
Ah, before challenge. Before kwenye challenge.
Endeleza mazungumzo wewe bwana, mwambie aliyopita si ndwele Jamila.
Oya, rudini challenge huku. Chukua hela. Mnatoa hela?
Dada mtihani huo.
Wewe endelea.
Mnatoa hela? Eti dada.
Tulia kaka, tuendelee na Jamila wetu. Mahi wetu Jamila Alhabib, Alhabib.
Ah, niambie.
Lo?
Mnatoa hela mnaunganisha jamaa.
Jamila.
Yaani.
Lo?
Eh, kusikia.
Mbona umekata?
Sijakata mimi hata unatafuta mwenye.
Ah, labda itakuwa ni mtandao eti.
Mhm.
Ah, kama nipoishia ni kwamba embo you just forget those past. Unaelewa?
Ah, I don't think. Ah, ni
Ah, listen, yani forget what's happened yesterday.
acha basi.
Yeah. But from the bottom of my heart, I really love you.
Why? Kwa nini unisahau yaliyotokea tena?
You just the past is history. Na kama umeamua kuforget, yeah, forgive is all about forgetness. Kusamehe ni kusahau, because kama umesahau, yeah.
Sio kufanya.
Yes?
Kwa nini uliamua vile?
Ah, no. Ah, Siwezi kueleza saizi, but I'm so sorry, please.
Umegundua kosa lako baada ya mzigo wangu mimi kwenda?
Yes?
Umegundua kosa lako baada ya mzigo wangu mimi kwenda?
Yeah, of course nimegundua cause nitakiwa niwajibike mimi. And, eh?
Uwajibike nini? Uwajibike nini?
Nitakiwa mimi ndo niwajibike kufikisha mzigo wako mahali sahihi. Sasa sikufanya hivyo, that's why naomba msamaha and I'm so sorry.
Hivi unajua mzigo wangu mimi sijui mpaka sasa hivi kupakiwa hujapakiwa.
Lakini pia simu hii hapa nilikuwa nikuomba msamaha, lakini to express my feelings too.
86.
Kwa hiyo simu yako ilikuwa ina lengo gani yani kunipigia?
Yani just yani to understand, yani unielewe kwamba I love you.
Nimekuelewa baba.
Okay, thank you.
Sasa mbona zote unazirudia zile zile?
Oh, mwanetu go penzi jipya ili hapa.
Of course.
Ushachukua mchumba.
Yeah, mtoto ameingia kwenye mfumo.
Sasa ulikuwa unakwama wapi siku zote, kumbe mtoto anakuelewa.
Si unajua nini heshima, respect, si unaelewa?
Sasa respect kwenye mahusiano vipi kakaangu?
Respect ni muhimu kwa sababu ili udumishe kipato chako na nini lazima, kwa sababu ndo matajiri wetu hao.
Kwa hiyo kuanzia leo uhakika Na trip za bure.
Mambo fresh. Uhakika. Trip za bure fresh tu, free boat.
Da, basi poa bwana, sisi tunatoa bless kwenye penzi jipya, au sio bwana?
Pamoja sana.
Haya basi fresh brother.
Fresh.